Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kuletea matumizi ya mti wa mkungu katika tiba. Lakini je, unaufahamu mti wa komamanga? Basi pia kupitia hapa utakwenda kufahamu mawili matatu matumizi ya mti wa komamanga katika tiba. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Yote kwa yote, Chakula cha Ubongo kipo pia huko YouTube. Ni wewe tu kwenda YouTube alafu ukasearch Chakula cha Ubongo ili uweze kuyapata mambo mengi kadha wa kadha. Moja kwa moja twende tukaangazie vile ambavyo unaweza kuutumia mti wa mkungu ama mti wa kungu katika kujitibu magonjwa tofauti tofauti. Kwa ujumla, mti wa mkungu au mti wa kungu ni mti maarufu katika tiba za asili miaka na miaka, na mti wa mkungu hutumika kwa sehemu mbalimbali za mti wake kama vile magome, majani na mizizi. Vyote hivyo hutumika kutibu magonjwa mbalimbali. Na hapa leo nakuletea baadhi ya matumizi ya sehemu za mti wa mkungu. Moja ni magome ya mti wa mkungu. Magome ya mti huu hutumika kutibu matatizo ya mfumo wa kupumua kama vile kutibu kikohozi, kutibu pumu na hata shida za kupumua. Pia magome ya mti wa mkungu hutumika kwa magonjwa ya ngozi kama vile chunusi, vipele na vidonda. Namna ya kutumia magome ya mkungu yanaweza kupikwa na kunywa kama chai. Yaani, tafuta magome ya mti wa mkungu alafu chemsha kama chai, yachemshe alafu kunywa kama vile unakunywa chai. Kama ni changamoto ya ngozi, basi ukiyachemsha hayo magome ya mti wa mkungu, maji yake hayo yakiwa vuguvugu kwa mbali, oshea sehemu ya ngozi yenye maumivu. Ukioshea asubuhi, mchana, jioni, maumivu yataondoka. Yaani kandia sehemu yenye maumivu, kandia kandia sehemu yenye changamoto, utakwenda kupona. Lakini pia magome ya mti wa mkungu ni dawa ya kukohoa. Unakohoa, magome ya mti wa mkungu ni dawa. Chemsha magome ya mti wa mkungu na maji, kisha vuta mvuke wake. Hiyo itakusaidia kupunguza na kuondosha kikohozi. Vuta ule mvuke baada ya kuchemsha magome ya mti wa mkungu, kikohozi, kukohoa, kubanja kutaondoka. Lakini tuangazie majani ya mti wa mkungu katika tiba. Majani ya mti wa mkungu hutumika kutibu maumivu ya kichwa, kutibu maumivu ya tumbo na kuimarisha kinga ya mwili. Aidha, majani ya mti wa mkungu yanaweza kutumika kwa matatizo ya homa au kuvimba. Namna ya kutumia majani ya mti wa mkungu: majani haya yanaweza kutumika kwa kuchemsha na kunywa kama chai. Lakini pia majani ya mti wa mkungu ni dawa ya homa na maumivu ya kichwa. Ili ujitibu homa na maumivu ya kichwa, chemsha majani ya mkungu na kunywa mchanganyiko huo. Changamoto ya homa na maumivu ya kichwa vitakwenda kuondoka. Tuangazie mizizi ya mti wa mkungu katika tiba. Mizizi ya mti wa mkungu hutumika katika matibabu ya matatizo ya mfumo wa mkojo kama vile maumivu wakati wa kukojoa au matatizo ya kibofu cha mkojo. Namna ya kutumia mizizi ya mkungu inaweza kutumika kwa kuchemsha na kunywa au kuchanganywa na sehemu nyingine za mimea ili kutibu matatizo ya mkojo, na mwisho wa siku utakwenda kupona moja kwa moja. Tuangazie unga na magome ya mti wa mkungu. Unga na magome ya mti wa mkungu hutumiwa kama dawa ya kuimarisha nguvu za mwili, kupunguza maumivu ya tumbo, na pia inaweza kutumika kutibu maumivu ya viungo. Namna ya kutumia unga magome ya mkungu unaweza kuchanganywa na maji au asali na kuliwa mara kwa mara. Hii itakusaidia kutibu maumivu makali, na hapa nazungumzia kuimarisha nguvu za mwili, kupunguza maumivu ya tumbo na pia kutibu maumivu ya viungo. Tumeangazia hayo mawili matatu kuhusu mti wa mkungu katika tiba, na kama nilivyokujuza hapo mwanzo na kusogezea pia hapa matumizi ya mti wa komamanga katika tiba. Unaujua mkomamanga? Basi kupitia hapa twende ukafahamu mawili matatu.
Mti wa komamanga ni mti wa asili ambao pia hutumika sana katika tiba za asili kwa kutumia sehemu mbalimbali za mti huo kama vile tunda la komamanga, majani, mizizi na magome. Hujulikana kwa uwezo wake mkubwa kutibu magonjwa mbalimbali, na hapa leo kupitia Chakula cha Ubongo na kuletea baadhi ya hayo magonjwa au matumizi ya mti wa komamanga. Moja, tuangazie matunda ya mti wa komamanga. Matunda ya komamanga yako na sifa ya kutibu matatizo ya mmeng'enyo wa chakula kama vile kuharisha, vidonda vya tumbo na matatizo ya njia ya mkojo. Aidha, matunda ya mti wa komamanga hutumika pia kutibu magonjwa ya ngozi kama vile chunusi na vidonda vya aina mbalimbali. Namna ya kutumia matunda ya komamanga yanaweza kuliwa kama yalivyo au kutumika kutengeneza juisi yake. Pia matunda haya yanaweza kutumika kutengeneza mchanganyiko na vitu vingine vya asili kama vile asali ili kutibu changamoto ya magonjwa ya tumbo na ngozi. Lakini pia ni dawa ya kuharisha. Kula matunda komamanga mara kwa mara, hii husaidia kudhibiti kuharisha na kuboresha afya ya utumbo. Unaharisha mara kwa mara, basi na wewe kula mara kwa mara komamanga. Lengo lako utibu kuharisha, vidonda vya tumbo ama magonjwa ya mkojo ikiwemo PID, basi tumia kunywa juisi ya komamanga mara kwa mara, ama tengeneza juisi ya komamanga, weka na asali humo, alafu kunywa hiyo mara kwa mara, utakwenda kutibu magonjwa lukuki mno. Kingine tuangazie majani ya mti wa komamanga. Majani ya komamanga hutumika kutibu matatizo ya mfumo wa mkojo kama vile maumivu wakati wa kukojoa na kuvimba kwa kibofu cha mkojo. Pia majani haya hutumika kutibu maumivu ya kichwa, homa na maumivu ya viungo. Namna ya kutumia majani ya komamanga yanaweza kuchemshwa na baadaye ukanywa kama chai. Lakini pia majani ya mti wa komamanga ni dawa nzuri ya maumivu ya viungo. Chemsha majani ya komamanga, kunywa huo mchanganyiko. Hii itakusaidia kupunguza maumivu ya viungo na mwili kwa ujumla. Tukaangazie mizizi ya mti wa komamanga katika kutibu magonjwa. Mizizi ya komamanga hutumika kutibu matatizo ya mkojo na kusaidia katika kupunguza maumivu yanayosababishwa na shida za mfumo wa mkojo. Aidha, mizizi hii ya mti wa komamanga inaweza kutumika kwa matatizo ya mfumo wa fahamu na kuondoa uchovu. Ili uweze kuondoa uchovu wa mwili, chemsha mizizi ya komamanga na kunywa kama chai. Hii itakusaidia kupunguza uchovu wa mwili na kuimarisha nguvu pia. Tuangazie magome ya mti wa komamanga. Magome ya komamanga yanatumika kutibu maambukizi mbalimbali na kuzuia magonjwa ya ngozi, lakini pia hutoa faida kwa magonjwa ya homa, baridi yabisi na matatizo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Namna ya kutumia magome ya mti wa komamanga: magome hayo yanaweza kuchemshwa na baadaye ukanywa. Lakini pia magome ya mti wa komamanga ni dawa nzuri ya maambukizi ya ngozi. Chemsha magome ya komamanga na kunywa au tumia kama lotion kwenye maeneo yenye matatizo ya ngozi. Tuangazie vijiti. Vijiti vya komamanga vinaweza kutumika kwa kuchemsha na kunywa kama chai, na mwisho wa siku utaimarisha afya yako. Vijiti vile unaweza ukachemsha kwa pamoja, tumia kwa kunywa kama chai, itakusaidia vizuri kabisa. Yote kwa yote, bila shaka umepata mawili matatu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran, hadi wakati mwingine.